Kim Kardashian, Kim K, tushaanza kujua anatoka na nani baada ya tetesi zile za mambo ya talaka talaka kufikia ukingoni. Lakini wale wapenzi wa muziki, kuna albamu ya moto sana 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 inakuja. Nakuja kukujuza ni ya nani. So pita YouTube kwenye channel yetu, tupo kama Adventure247 Media. Subscribe pale kwenye ile YouTube channel, then pita Instagram, pita Facebook na Twitter, tupo kama Adventure247 TV. And my name is Chika, so just join me mwanzo hadi mwisho, then tunaenda tukalipe bill ama tukawasikiliza wale watu wetu wa nguvu ambao siku zote wanatupa shavu la kusimama hapa, ambao ni Abantu Spices. Then we'll be right back. So wana siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 10 ndo siku ambayo sherehe za Halloween huwa zinasherekewa bwana, ama zinaadhimishwa. Na unaambiwa maana ya Halloween ni siku ambayo watu husherekea ili kukumbuka wafu, watakatifu na waliokuwa waamini waliouawa kwa sababu ya imani yao. Na sherehe hizi huambatana na kuvalia nguo za kuogofya ama za kuogopa, kuchekesha, lakini pia huwa ina include kutembelea makaburi ya watu wale ambao ndo waliofariki, na lakini pia include pia kuhadithiana story ama hadithi za kuogofya. Watu wanachukuliaga Halloween kama sherehe kubwa sana sana, especially nchini Marekani, huko India, huko wapi, huwa hizi issue za Halloween ni kubwa sana sana. Sasa bana, kila msanii huwa anajitahidi, tunajuaga nje mambo yao, kila mtu anatamani aonekane tofauti, kila mtu anatamania trend hiyo siku kutokana na lile vazi atakalolivalia. So moja kati ya watu ambao wali trend sana kwa mavazi haya ya Halloween ni Rihanna ama Bad Girl Riri, kutokana na aina ya vazi ambalo alilivalia. Yeye mwanadada huyu alivalia kama rapa. Kuna kipindi fulani hivi huyu rapa alikuwa amevalia kikaptula, kinini, cheni zile na viatu. By the way, nitakuonesha vizuri umuone Rihanna alivyovaa pamoja na mtu ambaye ama rapa huyo, rapa Gunna ambaye ndo alikuwa amevaa. So yeye alichukua ile costume then akaivaa akiwa amemcopy rapa Gunna, ndo ikawa Halloween costume yake. Lakini pia Justin Bieber alivaa kama kwenye Free Guy. Nafikiri mnakumbuka ile movie ya Free Guy, wale wapenzi wa movie, the way alivyokuwa the guy yule aloigiza kwenye ile Free Guy kama Selling alipokuwa amevaa, ndo hivyo ambavyo JB alivaa. Lakini pia familia ya Kylie Jenner, yeye na mume wake na mtoto wake walikuwa na costume yao. Lakini Doja Cat, kina Khloe, kina Megan Thee Stallion, kila mtu alikuwa na utofauti wake katika uvaji. So you'll just see hapo uone kwa ufupi tu namna ambavyo walibuni mavazi yao, namna ambavyo walionekana kiutofauti. Na hii ni katika kuadhimisha siku hiyo ama sherehe hiyo ya Halloween ambayo ilifanyika tarehe 31 ama huadhimishwa kila tarehe 31 ya mwezi wa 10, na hii hufanyika kila mwaka. Niliwaambia kuhusiana na issue ya Kim Kardashian, right? Sasa unaambiwa stories zimekuwa nyingi sana kumuhusu mwanadada huyu Kim Kardashian na mahusiano yake mapya, na hii ni baada ya suala lake la kutalikiana na Kanye West ambaye alikuwa ni mume wake wa ndoa kufikia ukingoni kabisa, na issue ya kulikomboa ili penzi ama ili ndoa imeshindikana kabisa. So they're going to be divorced soon. So sasa kwa sasa story kubwa mjini ni kuwa mwanadada huyu ana mahusiano na Peter ama Pete Davidson ambaye ndo yule ex wake na Ariana. Nafikiri mnamkumbuka vizuri kwa sababu hata kwenye wimbo wa Ariana ule wa Thank You Next alimtaja, ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mahusiano na walikaribia kabisa mpaka kuoana, lakini ikavunjikaga. So story hizi zimezidi kupamba moto baada ya siku ya Jumatano usiku wawili hawa kunaswa na kamera za mapaparazi walipokutana kupata dina kwenye mgahawa unaokwenda kwa jina la Big Apple. Na ikumbukwe hii sio mara ya kwanza wawili hawa kuonekana. Walionekana wakipata dina tena siku ya Jumanne kwenye hoteli ambayo inaitwa Staten Island. So unaweza ukaona muunganiko, wanaonekana pamoja. Kuna picha ambazo zilitrend kwanza, by the way, wakiwa wanaingia kwenye Staten Island. I mean, Kim alipiga picha nje, then baadaye na Pete naye akapiga picha sehemu ile ile, japo hawakuonesha kama wapo pamoja, ila ilikuwa ni the same day, the same time. So watu wakaunganisha. Then juzi tena Jumatano wakaonekana pamoja wakiwa wanatoka ile dinner date. So watu wanahisi wawili hao wana date tayari ama ndo mahusiano mapya. So kule kule mbele waga wafichagi sana. So soon nafikiri itakaa wazi tu na itajulikana, japo sasa hivi bado people are just guessing, lakini ukaribu wao huno unazidi kufanya watu wazidi kuunganisha matukio kwamba they must be dating, right? Wale wapenzi wa muziki ama wapenzi wa burudani, nafikiri kwa hapa Tanzania tuko na issue ya Harmonize na albamu yake. Hata sitaki kuzungumzia sana, lakini nafikiri wale ambao wamepata nafasi ya kuisikiliza wana comment nyingi tu kuhusiana na hiyo albamu. Nzuri, wa kusifia wamesifia, wa kupona wamepona, lakini by the way, congratulations to him kwa sababu unajua kuandaa album sio kitu kidogo, right? We all know that. Inachukua muda sana kuandaa album, kuproduce ngoma kali na kuzirelease. So hata hapo tu inabidi apongezwe. Lakini pia tukiachana na issue ya Harmonize, kwa wale wapenda muziki wa mambele bwana, Summer Walker ameachia track list ya albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Still Over It, na humo ndani kuna collaboration za watu wengi sana wakubwa, na hivyo kufanya watu wengi sana kutabiri kwamba albamu hiyo itakuwa moja kati ya albamu kubwa sana kuwahi kutokea kwa mwaka huu, yani according to watu, tena watu wa Twitter, kwa sababu historia yeye kuachia album aliiposti Twitter na imetrend sana humo Twitter ikiwa na topic nyingi nyingi, nyingine kwamba anamkomoa ex wake, nyingine ni beef ni nini. So kila mtu anaongea la kwake, lakini by the way, kwa mtazamo ama ukicheki tu watu waliomo mule ndani unaweza ukapata picha halisi kwamba albamu itakuwa kali sana. By the way, moja kati ya watu amini ambao unatakiwa kutegemea kuwaona mule ndani ya album ni pamoja na Cardi B, JYT, SZA, Ariel Knox, Lil Durk, lakini pia tegemea kumsikia Pharrell, lakini pia tegemea kumsikia Omarion na pia tegemea kumsikia Ciara. So unaweza ukapata picha tu ni namna gani album itakavyokuwa kali. Yeye mwenyewe mmiliki wa album tu anasema yuko excited sana, hapati picha, I mean, anatamani sana mashabiki zake wasikie kile kitu ambacho kimo ndani ya albamu yake. So by the way, hii album itakuwa released soon, ameachia mpaka siku ambazo zitakuwa nyimbo zinakuwa released, though kila nyimbo ina tarehe yake ya kuachiwa. So kuwa moja kati ya wale watu wa kwanza kwanza kabisa kupata ule uhondo halisi uliopo kwenye albamu hiyo ya Summer Walker ambayo inaitwa Still Over It na Still Over It. Nafikiri you won't be disappointed, right? Okay guys, kwa mimi nafikiri tumemalizana for this weekend. Till next Saturday tutakutana tena hapa hapa. Nikukumbushe tu kupita YouTube ya kwetu ambayo ni Adventure247 Media na ukasubscribe, then kupita Instagram, kupita Facebook na Twitter pia, ukatufollow kule kwenye social media za kwetu, then unakomentisha sana. And my name is Chika. You can check me on Instagram as chika_14. So till next time and bye bye.